Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu.
Mtazamaji wa Mlimani TV na msikilizaji wa Mlimani Radio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hatimaye tumerejea tena. Nikukumbushe tu kwamba mada ambayo tunaijadili ni suluhu ya matukio ya kigaidi Afrika Mashariki, na mchambuzi wangu ni Hebron Mwakagenda, jina langu ni Aison Erasto. Unao nafasi ya kutuma ujumbe wako kupitia nambari yetu ya hapa studio 0747 87 93 72, 0747 87 93 72. Tuma ujumbe wako hapo nami nitakuja kuusoma. Hebron, tulishia sehemu ambayo kuna jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na nchi wanachama wa Afrika Mashariki katika kuhakikisha kwamba wanatokomeza waasi wa M23 nchini DRC Congo. Sasa miongoni mwa jitihada ambazo zimekuwa zikifanya ni pamoja na mkutano ambao ulifanyika kule jijini Luanda, Angola, lakini bado mambo yameendelea kuwa ni yale yale, na tukawa tumezungumza kwamba sasa ni nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba pengine haya yanatokomezwa kabisa. Ndipo hapo tuliishia na ulikuwa ukizungumza.
Nilikuwa nasema kwamba ni kweli swala la Kongo ni swala la muda mrefu, lina miaka zaidi ya 50, kwa sababu toka rais wa kwanza, waziri mkuu na wa kwanza Bwana Patrice Lumumba, na hata historia tunayosoma inaonyesha kwamba wale wenye maslahi Kongo ndio waliomuua, ndio walisababisha kifo chake Naam.
Cha Patrice Lumumba.
Kwa hiyo Kongo si mahali pa mchezo mchezo kwamba unaweza ukaenda siku moja na ukatatua na matatizo yakiisha, kwa sababu maslahi ya kiuchumi yamejiingiza ndani kabisa. Mataifa makubwa ambayo hayana majina, yenye makampuni makubwa kabisa ya Kongo yanachimba madini, yana maslahi mbalimbali pale Kongo vibaya sana. Kwa hiyo unapotaka kuapproach Kongo lazima ukae chini ufikirie zaidi na zaidi namna ya kulimaliza tatizo hili kwa njia ya kudumu. Kumbuka Kongo pia haina miundombinu ya miundombinu ikiwa ya barabara, reli, haina. Tofauti na nchi zingine za Afrika Mashariki, Kongo haina kilomita hata chache za barabara. Kwa hiyo unaweza ukajua tatizo lilivyo kubwa, ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo hiyo ndio hali iliyoko Kongo, kwamba tumeona juhudi mbalimbali kama ulivyosema, mkutano wa Rwanda, lakini tumeona nchi ya Kenya ikipeleka jeshi kwa ajili ya kusaidia. Hata sisi wakati ule wa Kabila 1 tulipeleka jeshi letu kwa ajili ya kusaidia na kulifundisha jeshi lao. Baada ya kuingia Kabila mkubwa, Desire Kabila, tulimsaidia kuhakikisha kwamba anakaa vizuri na jeshi lake linakuwa jeshi imara kwa ajili ya kutawala nchi yao. Kwa hiyo juhudi hizo ni ndogo za hapa na pale. Uganda inaingia kusaidia. Kwa hiyo sasa kama nilivyosema awali kwamba sasa Kongo ni sehemu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tutaacha kurudirudi nyuma. Itabidi lazima tukae kama nchi zote za Afrika Mashariki ili tuingie Kongo tuwasaidie ndugu zetu. Tukisema kwamba wasaidiwe na mjomba, mjomba ndio huyo ana maslahi ndani ya Kongo. Ndio huyo mwenye makampuni, ndio huyo mwenye vikundi vya waasi ndani ya Kongo. Kwa hiyo tutachelewa sana. Hatimaye adui atafika kwetu. Sasa hivi tunalo tishio. Wakati ule wa zamani tulikuwa Kongo bwana, wacha iendelee hivyo hivyo. Lakini sasa ni wenzetu, mipaka yake iko wazi.
Hivi sasa ni
Tunaingiliana vizuri tu, tofauti na zamani. Kwa hiyo hatuna budi kuchukua hatua za madhubuti za pamoja kama Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mwanzoni uliweza kuzungumzia swala la kwamba inasemekana au inasadikika kwamba kuna baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kama Rwanda, Uganda zina maslahi Na ni miongoni mwa nchi ambazo huwa zinahusika katika kusuluhisha haya matukio ya waasi.
Zina maslahi ya kiuchumi.
Sasa pengine huwa yanacheleweshwa na kupigwa kalenda kutokana na kwamba ni wahusika pengine wana maslahi kwenye.
Ni ngumu sana kwa sababu ukiwa na maslahi kama hayo ya kiuchumi ndani ya Kongo, maombi yako siku zote yatakuwa ni kwamba Kongo isipate amani ili uendelee kunyonya. Kwa hiyo hizo ni nchi za kwetu hapa Afrika Mashariki. Lakini yako mataifa makubwa ya nje, yako ya nje makubwa ambayo yana makampuni yanachimba madini ndani huko, yamejichimbia miaka na miaka. Kwa hiyo kusema eti hayo mataifa yatakubali kuachia Kongo itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tuna kazi sisi, nadhani Afrika ni kwa ajili ya Afrika. Kwa hiyo sisi wa Afrika ndio tuna uchungu zaidi na Kongo kuliko wazungu au wa Marekani. Ni ngumu sana, ni ngumu. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tuwasaidie ndugu zetu kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe. Ni kwa maslahi yetu kwamba tunataka Kongo iwe salama ili na sisi tuwe salama.
Sawa sawa.
Naam.
Okay, tukizungumzia suala la waasi wa M23, japo umesema kuna vikundi vya waasi zaidi ya 100 nchini Kongo, lakini pia hili suala la Kenya, mpaka wa Kenya na Somalia, huko tunazungumzia waasi wa Al-Shabaab. Haya yote yanayoendelea, kuna mlengo wa kisiasa pengine, ukiachana na haya makampuni ambayo umezungumza, pengine kuna mlengo wa kisiasa unaoshinikiza haya yote kuendelea.
Kuna mambo ya kwanza, hivyo ni vikundi vya kisiasa kwa maana hiyo hiyo kwamba vinahatarisha usalama, si bure. Vinahatarisha usalama ili vifanye mambo mengine ambayo pengine hatuyaoni kwa macho. Vinatishia ili waogope wale watawala warudi nyuma, vifanye inayotaka kufanya. Kwa hiyo tofauti sana na Somalia na Kongo ni kwamba Kongo maslahi ya kiuchumi ni makubwa sana kwa wachezaji ndani ya Kongo. Tofauti na Somalia. Somalia ni mambo ya kisiasa hayo kwamba na Kenya sasa kwamba yani wanapiga ili kutisha kwamba tutawapiga tena. Ni mlengo wa kisiasa, kidini. Maanake Al-Qaeda ina mlengo wa kidini na mlengo wa kisiasa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji wa Mlimani TV na msikilizaji wa Mlimani Radio, ni saa 3:10 hivi sasa. Nipite na jumbe za wasikilizaji ambazo wameweza kututumia hapa hivi punde. Huyu hapa anaitwa Rahma Sufian, anasema yuko pande za Mbezi, anasema anawapata vizuri jamani, ama masuala ya Kongo, masuala ya waasi Kongo M23 ifike mahali yaishe. Lakini huyu mwingine anaitwa Magwa Mabibo, yeye anadai kwamba anasema kwamba waasi wa M23 wamekuwa ni watu ambao wameleta mzozo mkubwa nchini Kongo, miaka na miaka watu wanauawa. Hivyo basi ifike tu mahali haya yote nchi zetu ziamue kuungana na kuhakikisha kwamba zina ujumbe kuna namna ambavyo sijaweza kuuelewa hapa. Naam, tunaendelea msikilizaji, unao nafasi ya kutuma ujumbe wako kama nilivyokujuza hapo awali. Namba yetu ni 07478793 72. Tuma ujumbe wako hapo nami nitakuja kuusoma vyema kabisa hapa. Mchambuzi wangu ni Eblod Mwakagenda na mada ambayo tunaijadili ni suluhu ya matukio ya kigaidi Afrika Mashariki. Na tukiendelea, haya yote yanaendelea.
Ndio.
Waasi wa M23 lakini pia nchini Kongo. Pengine Umoja wa Afrika alizungumza leo, alizungumza mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika AU nikimaanisha, ambapo rais wa Kenya William Ruto alikuwa ni mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya visiwa vya Komoro. Akawa amezungumza kwamba nchi zinapofungamana ni jambo zuri kweli kweli.
Ndio.
Sasa wakati machafuko yanaendelea nchini Kongo, umoja wa majeshi ya Umoja wa Mataifa ya Afrika huwa unatuma jeshi pale na majeshi yanakuwa pale kwa mlengo wa kuhakikisha kwamba yanalinda amani, lakini kuna wakati ambapo wananchi wa Kongo walipigia kelele majeshi haya, lakini pia na hata Afrika Mashariki baada ya kupeleka majeshi pia wananchi walipigia kelele, wanageuka wanaanza kuwafanyia wakina mama vitendo vya ukatili.
Mm. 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 Ndio.
Hii pengine tunaizungumziaje?
Hii ni uhalifu na utovu wa nidhamu kama utovu mwingine, kwa sababu majeshi yanatakiwa yakienda pale kulinda amani, yalinde amani, yawalinde watu na mali zao.
Mm,
Sasa unapogeuka sasa we mlinda amani, unapowafanyia vitendo vya ukatili watoto na wanawake, ni uhalifu wa aina ile, hana tofauti na yule ambaye ni mhalifu wa M23.
mm, mm,
Yeah. Sasa huu unakuwa umekuja kiserikali zaidi, maana majeshi yanapelekwa kiserikali na serikali fulani inatoa msaada kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zao, lakini hatimaye wanageuka na kufanya uhalifu.
mm. Usimamizi wa amani na kutoweka kwa amani ni athari ambayo inawafanya watu washindwe kutekeleza.
Mm. Mm.
Usimamizi wa amani unaweza ukapelekea watu kufanya mambo yao ya msingi kama ilivyo kwetu nchini Tanzania.
Mm.
Watu wanafanya mambo yao hivyo, lakini kutokuwepo kwa amani kunapelekea changamoto nyingi.
Mm.
Watu wanashindwa kufanya shughuli za kibiashara kwa ajili ya hofu hizo, lakini pia watu wanashindwa kuwa na makazi ya kudumu, swala ambalo linapelekea muda mwingine wakimbizi, na ni athari za moja kwa moja ambazo Tanzania na nchi nyingine jirani wamekuwa wakizipata kuhusiana na masuala ya wakimbizi kutoka nchini Kongo.
Ni kweli. Mm. Mm.
Lakini Rwanda na Kongo kulikuwa kuna mgogoro kuhusiana na masuala ya wakimbizi.
Mm.
Pengine hii tafsiri yake ikoje?
Ya, kama nilivyosema, kwa jirani kukiwa na matatizo yanakuja mpaka kwako.
Mm, mm,
Na sisi wa Tanzania tuna uzoefu, hatuna uzoefu wa vita.
mm,
Tulipigana ndio 78 79 wakati wa Idi Amin tukampiga, lakini kwa muda mrefu sisi ni nchi ya amani.
mm,
Tunaenda tu kwenye vikosi vya kulinda amani nchi mbalimbali, lakini hapa kwetu watu hawajazoea.
mm.
Ndio maana mabomu yakilipuka wanakimbilia
Kwenda kushangaa ni nini kimetokea.
kwenda kushangaa, kwa sababu hatujazoea.
Mm,
Lakini kwa wale nchi kama Kongo ambako wametokea na matatizo, ndugu amekufa, kaka amekufa, ndugu jamaa, hawezi kukimbilia kwenye mabomu, watakimbia maana hawajui kimetokea nini.
mm,
Kwa hiyo nachosema ni kwamba uzoefu wetu sisi kama nchi ni huu wa kukaa kwa amani na kwenda kulinda, kusaidia kwa jirani. Kwa hiyo hiyo spirit majeshi yetu yaendelee kufanya, tuende tukawasaidie ndugu zetu wa Kongo, tuwakomboe, tushirikiane kama Afrika Mashariki. Sasa tuko wengi, twende tukasaidie, tukakomboe Kongo ili adui anaingia Kongo, anaingilia Kongo au adui anaingilia Somalia asije akafika kwetu.
mm. Sawa sawa.
Iko kwenye maslahi yetu kabisa kwamba huyu jirani tunayepakana na ambaye ni mwenzetu wa Afrika Mashariki ana matatizo kwake.
Mm.
Kwa hiyo tukajaribu kumzuia yule adui kule kule asisogee kwenye mpaka wetu na yeye na huyu, tukamzuie huko ndani na tumrudishe nyuma pengine.
Sawa sawa. Mbali na Umoja wa Mataifa ya Afrika AU kutuma jeshi labda Kongo au wapi kwa ajili ya kutuliza amani, lakini ziko kanda, kwa mfano SADC ambayo Tanzania pia ni watu na nchi mbalimbali Afrika Mashariki ni wamoja wa SADC, lakini ziko kanda nyingine huko kaskazini ziko pengine sisi kama Afrika kuna misaada yoyote ambayo kanda hizo huwa zinatoa kwa ajili ya kusaidia kanda ambazo pengine zina machafuko kama Afrika Mashariki?
IGAD zinatakiwa ziwe nayo msaada, vinginevyo kuna sababu gani ya kuwa pamoja?
Mm,
Kuwa pamoja maana yake ni kwamba kuweka nguvu zetu na akili zetu pamoja ili zitusaidie muda wote na wakati wa machafuko pia zitusaidie.
mm, mm,
Namba yetu na idadi yetu itusaidie kupambana na matatizo yetu ya kijamii na kiuchumi. Kwa hiyo itakuwa haina maana kama tunaungana kwenye miungano mbalimbali kama hiyo SADC ambako Kongo pia ni mwanachama na Tanzania ni mwanachama, Afrika Mashariki, Tanzania, Kongo yuko pia.
mm,
Kwa hiyo Na huko IGAD na huko ECOWAS Afrika ya Magharibi huko. Kama hizo kanda haziwezi kusaidia machafuko yanapotokea, hazina maana. Vinginevyo basi tunajiunga tu kutaka kuonyesha dunia kwamba tuko kwenye ECOWAS, tuko kwenye SADC, tuko kwenye Afrika Mashariki, alafu ni bure, haitusaidii, haitusaidii kiuchumi, haitusaidii kijamii, haitusaidii kurahisisha kuingiliana. Kwa maana ya, kwa mfano sisi kwenye SADC. Kwenye SADC sisi tuna uhuru wa kwenda kwenye nchi bila visa, ukakaa siku 90.
Sawa sawa.
Ukikaa siku 90 baada ya hapo ndio unatafuta visa. Lakini
Yaani nikitaka kwenda Kenya sisi naenda bila visa.
huko sio SADC.
Ah, oh.
Ukitaka kwenda Malawi, ukitaka kwenda Zambia, Afrika Kusini, Kongo, ni kwamba unaingia free, unakaa siku 90 bila visa, bila nini.
Sawa sawa.
Ukitaka kuendelea baada ya siku 90 ndio utaenda kuomba visa. Vinginevyo kama shughuli yako ni ya siku mbili tatu, unaenda na kurudi bila uhitaji visa wala nini. Unaonyesha tu passport, wanakugongea, unapita, unafanya shughuli zako, unarudi. Kwa ndicho tulichotamani kwamba turahisishe mambo ya kuingiliana, lakini pia kukiwa na matatizo tusaidie kutatua haya matatizo kwenye nchi mbalimbali.
Sawa sawa.
Ndio umoja wetu, ndio nguvu yetu ya pamoja.
Sawa sawa.
Ndio.
Kuna wakati ambao ilifikia hatua Umoja wa Afrika Mashariki ukahitaji kuwa na ile nasema kwamba sarafu ya pamoja ambayo nikitaka kwenda hapa Tanzania nikaenda Kenya, ninaenda kununua kwa kutumia hiyo hiyo kama ilivyo huko Ulaya wanatumia euro, lakini pia dola, Marekani wanatumia dola.
Hapa.
Sasa hizi jitihada pengine zinaathiriwa na haya machafuko ambayo yanaendelea, au pengine ni vitu tu vingine ambavyo vinapelekea hayo yote?
Inawezekana pia ikatusaidia. Ni vizuri tukajifunza pia kwa wenzetu ambao wametangulia. Kwa mfano wa watu wa Ulaya sasa wana euro ambayo inatumika kila mahali. Na euro imekuwa tishio sana. Imekuwa tishio sana kwa dola. Imekuwa tishio kwa dola mpaka dola ina shida, iko wanapita kwenye kipindi kigumu. Marekani wanapita kwenye kipindi kigumu kwa sababu ya hizo fedha ambazo zinakuja. Kwa hiyo sisi tuna hatua ambazo tumejipangia hapa katika Afrika Mashariki kwamba tunaenda hatua hii, tukimaliza tutaingia hatua hii, tutaingia hatua hiyo. Kwa hiyo swala la fedha ya pamoja lipo kwenye mikakati ya kwenda mbele, lakini nadhani muda wake bado haujafika.
Sawa sawa.
Muda wake haujafika.
Naam, anaitwa Mohamed Ali Watungi. Anasema kwamba Watungi Mkamba, anasema kwa kweli baadhi ya nchi za Afrika zina changamoto, hazina amani. Mungu aibariki Afrika. Ya, ni jambo la kweli kabisa nazungumza. Kuna nchi barani Afrika hazina, kuna Afrika sana, lakini kwa upande wetu Afrika Mashariki, Kongo na hii Kenya sasa ndo changamoto ambayo imekuwa na mustakabali wa haya yote sijui itakuwaje. Sasa hapo mwanzoni uliweza kuzungumza kuhusiana na huu kwamba kitu ambacho kinapaswa kufanyika ni nchi zenyewe wanachama kuamua,
Kwa makusudi kabisa.
ziamue, maana inaonekana kuna mikono ya nchi kubwa huko.
Ndio.
Sasa ziamue kuhakikisha kwamba sasa
Tunamsaidia mwenzetu.
watie miguu yote miwili kwamba tunakwenda kwa
Tunamsaidia ili tujisaidie sisi wenyewe. Sio kwamba tunamsaidia ili aendelee na mambo yake. Mambo yake ni mambo yetu. Tunamsaidia ili na sisi tujisaidie, tukae salama. Ndio hoja. Na kinachomtesa Kongo ni uchumi, ni rasilimali alizonazo.
Sawa sawa.
Ndio hiyo Waingereza wanasema resource curse, yani laana ya rasilimali, kwamba ana rasilimali nyingi, sasa maadui wako kila mahali, wanamzunguka huku, wanachota rasilimali huku, wanachota rasilimali, lakini hizo rasilimali za Kongo hazimsaidii Kongo hata kidogo. Ndio maana nimekuambia hana hata kilomita chache za lami kwenye nchi yake, nchi kubwa kama lile.
Sisi tunajivunia kwamba ni nchi kubwa katika Afrika Mashariki, mojawapo katika nchi kubwa. Lakini sisi angalau tuna mtandao wa barabara.
Ni kweli.
Tuna mtandao angalau wa umeme, tumeeneza kila mahali. Ndio maana sasa hivi tumeamua kwamba tusafiri muda wote, siku, mchana, tusafiri. Sasa Kongo hana mtandao, uwe wa reli, uwe wa barabara, ni shida.
Sawa sawa.
Hapo ndio mambo yanakuwa magumu zaidi, kwa sababu sasa adui anatumia udhaifu huo kufanya mambo yake. Anajua utaenda wapi. Hata mawasiliano, hata wakiua watu sehemu fulani, mawasiliano kuwafikia watu wengine au sehemu ambayo ya msaada kuja kuwasaidia itachukua muda mrefu.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV na msikilizaji wa Mlimani Radio Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukiwa tunaelekea ukingoni, maana tumebakiwa na dakika chache, tukiwa tunaelekea ukingoni, unaweza ukatuma tu ujumbe wako kupitia nambari yetu 0747879372. Tuma ujumbe wako hapo nami nitakuja kusoma. Kuna msikilizaji mwingine hapa ambaye ameweza kutuma ujumbe. Yeye anaitwa Nicholas. Anaitwa Nicholas Majebele, anasema akiwa Kigoma. Anasema mbona kila siku tatu anasema mbona kila siku ameunganisha unganisha maneno, kwa hiyo nachukua muda ili niweze kumuelewa. Sema mbona kila siku vita tu zinakuja na haziishi. Anasema kusema ukweli, ikiwezekana nchi hizi ili ziweze kuwa sawasawa, kaweka Kenya, Kongo, Burundi, Rwanda. Anasema kwamba vimekuwa ni nchi ambazo zimekuwa na mauaji sana yasiyokuwa na maana. Hebu wafike muda waache. Lakini pia anasema kwamba utafiti, anasema kwamba naomba sana jeshi lidhibiti ili kuweza kusitisha vita hivyo. Anasema nasi wa Tanzania ni nchi yenye amani sana, Mungu aijalie amani iendelee. Nini ujumbe ambao ameuandika, maneno ameungana ungana sana Bwana Nicholas, ndio maana nimepata shida kusoma ujumbe wako, lakini ikiwezekana uandike vyema ili tuweze kusoma kwa kuelewa. Anazungumzia swala kwamba Tanzania ni nchi yenye amani, lakini tumuombe Mungu endelee kuwepo.
Ni kweli.
Lakini nchi za Rwanda, Burundi, Kongo, Kenya kumekuwa na vita vita sana.
Burundi,
Ifike mahali utafiti ufanyike, na baada ya kufanyika chanzo na nini, basi ndo majeshi yatumwe.
Maana ya machafuko. Kwa sababu sisi kwa muda mrefu tumepokea wakimbizi. Tumepokea wakimbizi wa Rwanda na Burundi, tumepokea wakimbizi wa Kongo. Kwa hiyo tunajua maana ya vita. Jinsi ambavyo watu wanakimbia, hata wa Somali.
Kuna wakati mwingine hata wa Somalia,
Kwa hiyo sisi tuna uzoefu wa kujua kwa jirani kukiwa kubaya, kwa sababu tumekaa nao hapa muda mrefu. Kwa hiyo sio kwamba hatujui, pamoja kwamba tuna experience, tuna uzoefu tuliofanya Uganda, lakini au tuliovamiwa
Idi Amin.
na Idi Amin, lakini tunao pia uzoefu ambao tumeuhisi kwa kukaa na wakimbizi katika nchi yetu kwa muda mrefu wa kutosha. Naam.
Sawa sawa. Basi kufikia hapo, msikilizaji wa mawimbi ya 106.5 Mlimani Radio Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mtazamaji wa Mlimani TV, nikushukuru wewe ulikuwa nasi tangia mwanzo mpaka sasa hivi tamati tumefika. Jina langu ni Ison Erasto, mgeni wangu alikuwa ni Hebron Mwakagenda, mchambuzi wa masuala ya kisiasa za kimataifa, na mada ambayo tulikuwa tunajadili ni suluhu ya matukio ya kigaidi Afrika ya Mashariki. Basi kufikia hapo hatuna la ziada, nikushukuru wewe uliokuwa nasi tangia mwanzo mpaka hivi sasa tamati.
Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.